Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Na miongoni mwa tulionao leo hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi aishauri bodi mpya ya wadhamini ya taasisi ya Benjamin William Mkapa kuhakikisha taasisi hiyo inaendelea kuwa chombo cha kuaminika na Watanzania. Na katika habari za kimataifa, Rais Emmanuel Macron amemtangaza Francois Bayrou kuwa waziri mkuu mpya siku chache baada ya Michel Barnier kuondolewa katika nafasi hiyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshauri bodi mpya ya wadhamini ya taasisi ya Benjamin William Mkapa kuhakikisha taasisi hiyo inaendelea kuwa chombo cha kuaminika na Watanzania kwenye kuimarisha sekta ya afya ndani na nje ya nchi kama ilivyo dira ya taasisi hiyo. Taarifa zaidi na Nancy Ibrahim.
Rais Dr. Mwinyi, ambaye pia ni msarifu wa taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, ametoa kauli hiyo leo alipozindua bodi mpya BMF, hafla iliyofanyika ukumbi wa BMF Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa ni vyema kwa sifa za wajumbe wa taasisi hiyo kuendelea kudumu ndani ya taasisi ili kuwavutia washirika zaidi na kuhakikisha kuwa kuna ukuaji endelevu wa kuwahudumia walengwa wa taasisi hiyo. Amefafanua kuwa mpango huo mkakati wa taasisi utakaodumu kuanzia Julai 2024 hadi Juni 2030 utategemea bodi na management katika kutekeleza na kufikia malengo yaliyowekwa, huku akisisitiza umuhimu wa kudumisha rekodi nzuri ya utawala bora, uongozi mahiri, utendaji wa kazi wa taasisi hiyo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amempongeza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Imara Horizon Company, Balozi John Ulanga na wajumbe wenzake kwa kufanikisha ujenzi wa jengo la Mkapa Health Plaza kwa kipindi cha miezi 12 tokea alipoweka jiwe la msingi Julai 2023.
Ni matumaini yangu pia sifa zetu njema zitaendelea kudumu ndani ya taasisi hii ili kuvutia washirika zaidi, kuhakikisha ukuaji na uendelevu wa kuwahudumia vyema wadau na walengwa wa taasisi. Mtakumbuka kwamba mpango mkakati wa 4 wa taasisi utakaodumu kuanzia mwezi Julai 2024 hadi Juni 2030 unategemea bodi na management katika kutekeleza na kufikia malengo yaliyowekwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa BMF Balozi Liberata Mulamula amebainisha kuwa bodi itafanya kazi kwa ushirikiano, umahiri, weledi na uzoefu ili kuendeleza kuifanya taasisi ya Benjamin William Mkapa kuwa taasisi bora na tegemeo kwa Tanzania wakati wote.
Taasisi hii imekuwa ni taasisi yenye kuamini kwenye ubunifu wakati wanatafuta majawabu kwenye masuala magumu ya sekta ya afya. Basi kama bodi tunapenda kuhakikishia ushirikiano wetu endelevu kwa serikali zote mbili, yani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Rais, mashirikiano haya yenye tija tumeyaona yameendelezwa kwa takriban miaka 18 hadi sasa kupitia wizara mama, yani Wizara ya Afya kwa pande zote mbili za Muungano.
Hafla hiyo ya uzinduzi wa bodi pia ilihudhuriwa na mjane wa hayati Benjamin Mkapa, Mama Anna Mkapa.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ametembelea kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu cha Cure Afya kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Grand Cosmas.
Akizungumza mara baada ya kushuhudia uzalishaji wa dawa kwenye kiwanda hicho chenye thamani ya takriban shilingi bilioni 50, Waziri Mkuu amesema kuwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji ili kuhakikisha wawekezaji wanapata faida kutokana na shughuli zao. Aidha, Majaliwa ametoa wito kwa wawekezaji hao kuendelea kutengeneza dawa zilizo katika ubora unaokubalika katika viwango vya kimataifa kwenye utoaji wa huduma za tiba, huku akiwataka watumishi wa kiwanda hicho kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu na weledi ili kumsaidia mwekezaji huyo kupata faida kutokana na uwekezaji wake. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea eneo la Dege, wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kukagua utekelezaji wa agizo alilolitoa la uwekaji wa taa za barabarani wakati wa ziara yake aliyoifanya wilayani humo Oktoba 2024.
Kwa niaba ya serikali Na kwa niaba ya rais wetu ambaye amejikita katika kusimamia maboresho ya sekta ya afya, kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba kiwanda hiki hampati hasara kama uendeshaji wake ni wa kawaida, na kwamba bidhaa yenu haiwezi kubaki hapa tukiwa tunahitaji, kwa sababu uwekezaji wenu ulitokana na mahitaji ya nchi, na kwa hiyo lazima tuende pia sambamba na malengo yenu ya uwekezaji wa kiwanda hiki. Wito wangu kwa Watanzania ambao mmeanza kupata ajira wale 90, fanyeni kazi kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji wa hali ya juu, kwa sababu sekta hii kwanza kwa unyeti wake, lakini mbili, uwekezaji mkubwa huu, tuhakikishe kwamba huyu mwekezaji hapati hasara kupitia sisi ambao tumepata nafasi ya awali ya kuajiriwa hapa.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa agizo hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigamboni Erasto Kiwale amesema kuwa mpaka sasa taa 67 zimeshawekwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo na kazi bado inaendelea.
Nilikuwa naomba niyataje baadhi ya maeneo na idadi ya taa ikiwa ni pamoja na eneo hili la Dege. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo la stendi ya feri tumeweka taa 4. Katika eneo la Mikadi Bichi tumeweka taa 12. Katika eneo la Mwemberao tumeweka taa 11. Katika eneo la Tungi Center tumeweka taa 9. Katika eneo la Maweni tumeweka taa 8. Katika eneo la Kibada Sokoni tumeweka taa 17. Na katika eneo hili la Dege tuliweka taa 6 ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu zipo katika eneo hili na utaweza kupata kuziona ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo ulilotoa.
Serikali mkoani Iringa imesema tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, wananchi zaidi ya 2000 wamepata huduma hiyo na kusaidiwa kupata majawabu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili kwenye maisha yao. Shalom Robert kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na kaimu mkuu wa mkoa wa Iringa Adam Malima, ambaye ameeleza kuwa tangu kuzinduliwa kwa kampeni hiyo zaidi ya wananchi 2000 wamefikiwa na huduma hiyo katika kata 50, vijiji na mitaa 130 katika halmashauri zote za mkoa wa Iringa.
Iringa wananchi 2193 wamefikiwa na huduma hii hapa Iringa, 2193. Na jumla ya halmashauri 5, kata 50 na vijiji mitaa 130 zimefikiwa na kupatiwa huduma za msaada wa kisheria kupitia kampeni na makundi maalumu ikiwemo wanawake, watoto na watu wenye ulemavu.
Idadi ya wananchi wanaotarajiwa kufikiwa na huduma hiyo ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inatarajiwa kuongezeka mpaka mwisho wa zoezi hilo baada ya siku 10.
Lakini naomba niwasihi, niwaombe waandishi wa habari, mtumie nguvu yenu na mikono yenu, reach yenu, ili kuweza kuendelea kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Iringa waweze kufikiwa kwa huduma hii kwa muda wa siku hizo.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Wanachuo 12 wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kituo cha mkoa wa Mara, wengi wao wakiwa ni walimu na watumishi wa idara ya elimu, wamesema mafunzo walioyapata nchini Ujerumani kuhusu ufundishaji wa elimu jumuishi watayatumia kuwanufaisha wanafunzi wote, hususani wenye mahitaji maalum. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Hii ni hafla fupi ya kuwapokea wanachuo 12 wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kituo cha mkoa wa Mara waliokuwa nchini Ujerumani kwa miezi miwili mfululizo wakipata mafunzo ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum ili kujiona wapo sawa na watoto wengine wawapo darasani.
Tumejifunza namna ya kuwamudu wanafunzi bila viboko, na kilikuwa ni kitu cha ajabu cha kushangaza, lakini wao wanawamudu.
Licha ya kuosha macho huko ughaibuni, wanasema walichorejea nacho ni ujuzi wa namna bora ya ufundishaji katika eneo la elimu jumuishi, wakiahidi kuwa msaada katika kukuza taaluma kwenye shule, maeneo yao ya kazi na mkoa kwa ujumla.
Kwa kule Ujerumani, darasa linaweza kuwa na wanafunzi 10, 15 mpaka 20. Kama kuna mwalimu amekwenda kule Ujerumani kwa lengo la kujifunza, ataelimisha kwenye shule yake. Itatoka kwenye ngazi ya shule, itakwenda kwenye ngazi ya kata. Itabidi aingie kwenye ngazi ya wilaya. Na yakitoka ngazi ya wilaya, yatakwenda ngazi ya mkoa.
Mafunzo haya yalikuwa yamelenga hasa namna gani ya kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum waweze kujiona kwamba wako sawa kama wanafunzi wengine.
Kwa tafsiri ya haraka, katika shule zetu viboko hutumiwa na walimu kama nyenzo ya ufundishaji na kumfanya mwanafunzi ashike adabu yake, lakini nchini Ujerumani mambo ni tofauti kabisa.
Tumejifunza mbinu mbalimbali za ufundishaji, tumejifunza namna ya kuwamudu wanafunzi bila viboko, na kilikuwa ni kitu cha ajabu cha kushangaza, lakini wao wanawamudu. Hata sisi pia tutajifunza kuwamudu wanafunzi wetu ili waweze kuipenda shule, kutokomeza viboko mashuleni.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania anaipongeza taasisi ya Lake Victoria Disabilities Center kwa kushirikiana na chuo hicho kupitia kituo cha mkoa wa Mara kwa kutafuta fursa hiyo ya kimataifa na kisha kufanikisha kupeleka wanafunzi kujifunza.
Kwa ikitokea taasisi nyingine kwenye mikoa mingine nayo ikapata mlengo wa kuweza kuhusiana na taasisi za nje, sisi tuko tayari. Tunaamini kabisa kwamba uzoefu walioupata kwa hiyo miezi miwili utawasaidia kubadilika na kuwabadilisha walimu wenzao.
Lakini na nyie pia kuangalia kwamba namna gani hizo taarifa, mambo mliojifunza, lessons learned, zitatufaidisha namna gani.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ametaka mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhi LATRA kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa mabasi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msola.
Msigwa ameyasema hayo baada ya kutembelea na kukagua kituo cha ufuatiliaji mwenendo wa mabasi nchini VTS kilichopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo ameitaka LATRA kuhakikisha inasimamia vyema mifumo iliyonayo ili kuendelea kupunguza ajali nchini.
Kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri na hasa tunapoelekea katika sherehe za mwisho wa mwaka, tafadhalini zingatieni taratibu. Nataka niwahakikishie kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kwa LATRA, hakuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria na taratibu za barabarani ambacho kitakuacha salama. Ukizidisha spidi moja tu tunaiona kupitia kwenye kituo chetu. Dereva akiendesha hovyo hovyo, hata kufunga breki hovyo hovyo, tunaona kutoka hapa. Chochote kibaya chenye kuhatarisha usalama wa abiria kupitia kituo hiki tunaweza kukiona na tutachukua hatua.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo amesema mamlaka hiyo imeendelea kujidhatiti katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kwa kuimarisha mifumo pamoja na ufuatiliaji wa mwenendo wa mabasi sanjari na kuimarisha mifumo ya kufuatilia tiketi mtandao pamoja na ufuatiliaji wa madereva.
Sio kwa lengo la kuadhibu watu, ni kuhakikisha kila anayesafiri yuko salama. Wasafirishaji watuunge mkono, wahakikishe matumizi ya i-button. Madereva ambao wanasafiri mabasi yanasafiri usiku hana i-button, hayo hatutaruhusu yafanye safari, tutayachukulia hatua. Tunaomba usalama wa Tanzania ni muhimu, maisha ya Tanzania ni muhimu, na mali zilizotumika, ile basi yenyewe ni mali, ni muhimu. Hata kama ni fedha zako shilingi milioni 400, lakini imetumika dola kuagiza hilo basi kutoka nje ya nchi. Dola zinahitaji kununua vitu vingine muhimu, madawa na bidhaa nyingine muhimu. Tusipoteze rasilimali za taifa kwa wakati ambapo tunaweza kuzitunza.
Akielezea mfumo huo, mkurugenzi wa udhibiti wa barabara DCP Johnson Katano amesema mfumo huo licha ya kufungwa kwenye mabasi pia umefungwa katika vichwa vya treni ya kisasa SGR, treni za reli ya Tazara pamoja na treni binafsi zinazotumia reli ya Tazara. Hata hivyo, kwa mujibu wa LATRA, hadi sasa mabasi ambayo yamekwisha fungwa mfumo huo ni zaidi ya 12,000 huku mabasi 8,000 ndiyo yakionekana mfumo huo kufanya kazi zaidi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Jumla ya wanafunzi wa kike 2600 kutoka mikoa minne nchini wamejengewa uwezo wa masomo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA na kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom Tanzania, ikiwa ni katika kuongeza ushiriki wa kundi la wanawake katika sekta ya mawasiliano na teknolojia. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Meneja wa Vodacom Tanzania kanda ya kati Joseph Sai ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya TEHAMA kanda ya kati yaliyofanyika jijini Dodoma, ambapo amebainisha kuwa mafunzo hayo yamekuwa yakitolewa kwa awamu kwa baadhi ya mikoa nchini kwa lengo la kuwajengea uwezo wa masomo hayo wanafunzi wa kike ili kupata wataalamu wa jinsia ya kike katika sekta ya TEHAMA.
Hii program ilitokana na kwamba pale ambapo tukijaribu, ilikuwa huko nyuma, kulikuwa kuna wanafunzi wachache sana au wataini wachache sana wa jinsia ya kike ambao wana qualify katika kazi mbalimbali ambazo zinahitaji kuwa na ujuzi wa TEHAMA na ujuzi wa programming na ujuzi wa computer science na engineering. Kwa hiyo Vodacom ikaja na wazo na wadau wake mbalimbali kwamba tuanzishe programu itakayoitengeneza hamasa ya hawa mabinti zetu kujifunza TEHAMA katika umri mdogo, ili wanapoelekea chuo wasiwe na uoga wa kuhisi kwamba hii ni kwa ajili ya jamii ya watu fulani tu ama hii ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu. Na hiyo ndio lengo kubwa ya hii programu yetu ya Code Like a Girl.
Aidha, amebainisha kwamba mafunzo yanayotolewa hapa nchini kwa mabinti wenye umri wa miaka 14 na yameanza kutolewa mwaka 2018, huku maeneo ambayo yamenufaika ni pamoja na maeneo ya programming, web designing na utatuzi wa changamoto wanazokutana nazo katika mifumo ya kompyuta. Nao baadhi ya wanafunzi wa kike waliopata mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yameweza kuwaongezea uwezo hususan katika masuala ya TEHAMA, hali ambayo inawezesha wao kuwa wataalamu zaidi kwa kusaidia taifa katika sekta ya TEHAMA.
Tumepata kujifunza mengi, tumefurahi na pia imetuongezea uwezo wa kuwa na confidence kuongea mbele za watu. Mwanzo tulikuwa tunaogopa masomo ya IT, lakini sasa hivi tutaenda kujiendeleza. Kwa nashukuru sana Vodacom kwa nafasi waliotupa.
Nachukua nafasi hii kushukuru Vodacom na Tanzania Data Lab kwa kutupa sisi wasichana nafasi hii ya kufanya coding na kuweza kufanya mambo ya ICT. Tunawashukuru sana na tunaendelea kusema ya kuwa tutaendelea kusambaza hii elimu ili wasichana wengine pia waweze kupata hii elimu.
Katibu Tawala mkoa wa Dar es Salaam Dr. Tobias Nguvila amewataka wafanyakazi katika mkoa huo kujenga tabia kufanya mazoezi na kushiriki michezo mbalimbali ili taifa liweze kuwa na watumishi wenye afya imara. Nancy Ibrahim anatupa undani wa taarifa hiyo.
Dr. Nguvila ameyasema hayo leo aliposhiriki katika bonanza la wafanyakazi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, bonanza ambalo limewashirikisha wafanyakazi wote wa hospitali hiyo, ambapo amesema bonanza hilo la uungaji mkono wa jitihada za serikali za kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakisumbua watu wengi duniani kwa sasa.
Kwa vyama vya wafanyakazi, kwa watumishi wote. Moja, lazima tu adjust tuwe na marathoni mara mbili kwa mwaka, kwa maana iitwe watumishi marathon. Lakini pili, kila robo ya mwaka ni lazima kuwe na bonanza la watumishi. Lengo ni nini? Moja, kuwafanya watumishi wafahamiane, kuwafanya watumishi wabadilishane uzoefu, kuwafanya watumishi wapunguze misongo ya mawazo, lakini kusaidia watumishi wetu kuimarika na afya zao. Muda mwingi watumishi wengine wamekaa ofisini, muda mwingi wako bize kufanya kazi za ofisi, afya zao zinazorota kwa sababu hawapati nafasi ya kufanya mazoezi. Tunapokuwa na mabonanza na marathoni, zinasaidia watumishi kupata nafasi ya kujiweka sawa kimwili hata kiakili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali sekta ya afya mkoa wa Dar es Salaam, Stella Rwezaura, amesema bonanza hilo licha kuwasaidia wafanyakazi kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, pia bonanza hilo linawawezesha kujenga mshikamano katika eneo la kazi.
Tunatambua kama chama cha wafanyakazi, moja ya kazi yetu ni kulinda ajira ya mfanyakazi. Kwa hiyo ni kumweka mfanyakazi awe katika mazingira mazuri ambayo anaweza akafanya kazi. Tunafahamu pia serikali pamoja na mipango yake namna ambavyo inahimiza watumishi kujali afya zao. Watumishi hao wanahimizwa kujali afya zao, kufanya mazoezi, kuepuka na magonjwa ambayo hayaambukizi. Sasa sisi kama TUGHE tumekuja na mbinu ya kuwa na haya mabonanza kwa ajili ya wafanyakazi.
Katika bonanza hilo, wafanyakazi wameshiriki michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu na mchezo wa drafti.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.